Mimi kwa jina naitwa Eden Samuel Katininda, ni mkazi wa Itezi. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Tarehe kama ya leo ndio siku ambayo Chama cha Mapinduzi kimezaliwa mwaka 77. Chama cha Mapinduzi tangu mwaka 77 mpaka sasa hivi ni karibu ni miaka 48. Kwa kipindi cha miaka 48 mambo yaliyofanyika ni makubwa sana. Tuna maendeleo makubwa. Ukienda kwenye mahospitali humo kuna vifaa vingi sana ambavyo hata kuvielezea kwa mimi ambaye sio mtaalamu nashindwa. Vitu ambavyo tulikuwa tunaenda nje kuhudumiwa, lakini sasa hivi tunavipata hapa hapa nchini. Kwa hiyo Mama Samia amefanya kazi kubwa sana sana. Hatuna cha kumlipa, labda mwaka huu ndo tutamlipa kwa kula. Na kwa upande wa Mbeya hapa jimboni kwetu ni mtu mmoja tu. Kwa utaratibu wa chama chetu nafikiri ni lazima tumpitishe spika, au kwa lugha nyingine Tulia Ackson, kwa sababu ndiye mbunge wetu hapa na hatutegemei upinzani kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huyo ambaye atakawa anampinga spika anataka kuwa mbunge then akawe nani? Sababu si rahisi kuupata uspika, na tangu tumepata uhuru sisi Tanzania hii, kwa mkoa wa Mbeya ni mtu wa kwanza kupata nafasi kubwa kama hiyo. Sasa tutakuwa watu wa ajabu sana, watu wa mkoa wa Mbeya tumepata nafasi kama hiyo alafu tuanze kumpinga. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mbeya nafasi ya ubunge imejaa. Ndio.
Kuna nini cha kujivunia kwa Chama cha Mapinduzi kwa miaka hii 48 tuliyopo?
Ni vitu vingi sana, vingi ambavyo kwa mimi siwezi hata kuvielezea, kwa sababu hivi vitu inabidi labda uende serikalini, aidha Chama cha Mapinduzi pale wakakuelezee. Lakini mimi vitu ambavyo vinaonekana kwa karibu karibu tu, kwa haraka haraka ni vitu vya, kwa mfano ukienda hospitali ya rufaa. Hospitali ya rufaa imesheheni vifaa, ina vifaa vya kila aina, si kuna MRI, kuna T-scan, yani vifaa vyote. Mpaka sasa hivi kule juu, kama umefika huko juu ya hospitali ya rufaa hapo, wanajenga hospitali ya kansa, kitu ambacho hatukuwahi kufikiria katika kwa muda wote kwamba tungeweza kuja kupata mpaka hospitali ya kansa. Kwa hiyo ni mambo makubwa sana yamefanyika kwa upande wa binadamu, lakini pia kwa huduma zingine ambazo ni za kijamii, tuna hospitali nyingi kuanzia hapa mjini mpaka huko mawilayani. Wilaya zote zina hospitali nzuri sana za wilaya. Kwa hiyo huduma ni kubwa zilizofanyika. Na pili, barabara wamejitahidi sana. Humo pembezoni humo, ukiingia pembezoni humo utakuta barabara zimetengenezwa sana. Ingawa tuna mategemeo makubwa pia kupata barabara nne. Kama unavyoona huko barabarani huko kumechafuka, watu wanaendelea kufanya kazi ya kujenga barabara nne. Wakulima wananufaika sana kwa sababu pembejeo za kilimo sasa hivi ni karibu 100% zote ziko kwenye ruzuku. Na sasa hivi nimemsikia waziri wanataka kuingia mpaka kwenye mbegu, waziingize kwenye ruzuku. Kwa hiyo kwa kweli kila sekta amegusa. Kwa upande wa kilimo, hasa kama sisi ambao ndo kwa muda mrefu tunadili na biashara za kilimo, yaani ni sehemu kubwa sana kilimo. Kwa mfano mimi niongelee upande wa kwangu mimi. Wakati naingia kwenye biashara ya pareto, bei ilikuwa shilingi 800. Ilikuwa mwaka 2012 kipindi hicho. Ikapanda ikaenda 1000, ikapanda ikaenda 1800, ikapanda ikaenda 2000, ikapanda ikaenda 2500. Mpaka sasa hivi tunavyoongea ni shilingi 3700. Kwa hiyo na makampuni ambayo yananunua pareto yako mengi. Kutoka kampuni moja mpaka sasa hivi kuna makampuni 11. Kwa hiyo ni maendeleo pia hayo. Na sasa hivi tu leo hii tumepata email kutoka COPRA ambayo ndo wasimamizi wa mazao mchanganyiko.
Inaonekana bei ya pareto hata kwa kuuzia hapa hapa nchini inapanda kwa dola tena.
Unadhani nini sasa kiboreshwe ili kuweka mazingira rafiki sasa kati ya nyinyi wafanyabiashara wa mazao na serikali? Nini kifanyike ambacho kisaidie, yani kuonyesha kwamba sasa yani angalau wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi?
Mimi kitu ambacho nakiomba, labda naiomba tu serikali au pamoja na chama wangejaribu kwenye ushuru. Ushuru ni changamoto. Nitolee mfano tena kama upande wetu sisi watu wa pareto. Ukapakia gari hapa unapeleka labda nje, ushuru unafika Longido wanakudai tena ushuru, wanakuambia unatakiwa ulipie ushuru. Sasa unashindwa kuelewa, Longido wanataka ushuru wa pareto, hata pareto wenyewe hawajui, lakini unakuta pale getini wanakudai ushuru. Sasa vitu kama hivyo ni changamoto ambavyo kwa kweli nafikiri serikali inatakiwa ivitatue. Haiwezekani pareto ya Mbeya ukendo ukalipe ushuru Longido. Sasa vitu kama hivyo kwa kweli ni ndo changamoto ambazo tunapambana nazo, lakini naamini serikali yetu ni sikivu, italielewa hilo.
Labda una lipi la kumweleza Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utendaji wake, uongozi wake ndani ya Chama cha Mapinduzi, mna matumaini gani sasa kueleza kwa kumtaja kwa jina kabisa?
Sisi kwa kweli tuna imani na rais, na ndio maana ile tarehe 19 amepitishwa bila kupingwa. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba tuna imani naye. Kwa upande wa chama, rais tuna imani naye sana na tunaamini mpaka kufika mwaka 2030 Tanzania haitakuwa hii unayoijua sasa hivi, itakuwa iko vizuri sana.